Waliotuletea Injili walituaminisha ya kwamba umasikini ni utakatifu. Walikosea sana. Biblia inatuambia ushahidi ya kwamba nimefanikiwa kiroho utaonekana kwenye afya na utaonekana katika vitu ninavyofanya. Hakuna namna yoyote unaweza ukafanikiwa kiroho kusikoambatana na kufanikiwa katika maeneo mengine. Mtu asijewahi kukudanganya ya kwamba mimi nimefanikiwa kiroho kama hana ushahidi wa kufanikiwa katika maeneo mengine, na hasa eneo la kifedha. Biblia inasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kama nafanya biashara nifanikiwe, kama nafanya kazi nifanikiwe, kama nafanya kilimo nifanikiwe, kama nafanya biashara, chochote ninachokifanya nifanikiwe, kama ni masomo nifanikiwe. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunazungumzia mafanikio ya nje yanayoonekana. Anasema hivi, na kuwa na afya yako. Kwa maneno mengine unaweza ukafanikiwa kwa nje lakini usifanikiwe kiafya. Kwa hiyo eneo la pili ambalo lazima ufanikiwe ni lazima ufanikiwe kiafya. Eneo la tatu, roho yako, kama roho yako inavyofanikiwa. No spiritual growth without financial growth.